Katika miongoni mwa madarasa ya Rakims Spiritual, basi liko darasa ambalo linaitwa Rakims Spiritual The Choosen Ones, ambalo hili linahusika na wanafunzi ambao wamechaguliwa, yani 20 tu, kwa ajili ya kusoma majina ya siri ya Mwenyezi Mungu, yani majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa leo katika kuwafundisha wanafunzi wangu lilinijia wazo, hususan katika kipindi cha swalati subh, kwamba niwatafute wanafunzi wangu baadhi wengine 20 kwa ajili ya kuwafundisha majina haya matukufu. Ila kwa hapa leo nitawafundisheni majina ambayo ni ya anga, anga ya tano, ili kuwapeni kama sadaka kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kuweza kuyajua zaidi ya majina na kuweza kujifunza. Lakini mnalotakiwa kufahamu ni kwamba darasa la majina haya lipo ambalo linaitwa The Choosen Ones, na hilo huwa wanachaguliwa wanafunzi 20 tu kwa kipindi husika. Waliopo mpaka sasa hivi ni wanafunzi ambao ni phase 2, phase 1 walishapita, wao walisoma majina ya mbingu, mbingu tukiwa tunamaanisha heaven. Hao waliopo sasa hivi phase 2 wao wanasoma ni anga, yani mbingu ambazo ni firmament, yani zile mbingu saba kabla ya kwenda mbingu zile ambazo ni heaven. Kwa hivyo kuna tofauti ya firmament na heaven. Sasa tukiangalia kwa Kiswahili ambacho ni cha rahisi ambayo kila mtu anaweza akaelewa, maana yake hapa nakuwa namaanisha anga zile ambazo zilikuwa zimefunikwa, tunasema kama vile mbingu ambayo inakuwa imefunika. Sasa kila mbingu huwa inakuwa na walinzi wake na ambao ni malaika, na kila malaika Mwenyezi Mungu ndiye aliyowaumba, nao katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu huwa anatumia neno. Kwa hivyo katika neno analotumia mara nyingi huwa ni majina yake mwenyewe Mwenyezi Mungu ambayo ni ya kumtukuza sifa zake mwenyewe, yani kujitukuza kwake. So if you want to be one of the student of Rakims Spiritual, the Choosen Ones, unaweza ukaomba nafasi na ukawa ni mwanafunzi wake na ukawa ni mwenye kufanikiwa katika kusoma elimu hizi. Ila sio elimu ambayo unaweza ukasoma simple tu kwamba I want to join na ukajoin. Kuna daraja lazima uzipite, kama vile mwalimu kujiridhisha kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye una qualify kuweza kufundishwa hiyo elimu, na kama wewe una hekima ya kuweza kuipokea hiyo elimu. Kwa hiyo utapiga kwanza gumzo na mwalimu kuweza kuelewana, na kisha baada ya hapo ataweza kuangalia kama anaweza kukufundisha ama hawezi kukufundisha. Zaidi ya hapo pia wako wanafunzi ambao walioishawahi kuthubutu kujifunza majina haya, lakini bahati mbaya hawakufika mbali, wakaishia katikati, na wengine pia walijifunza na mwisho wa siku yaliishia kuwachanganya na hawakuweza kusonga mbele. Wengine kwa kiburi chao na kutokuqualify hawakuambulia chochote. Lakini mpaka waliopo sasa hivi na hata katika screenshot unayoiona wako wanafunzi 20 tu ambao wanasoma sasa hivi majina ya anga. Wale 20 wa kwanza ambao walikuwa wameshasoma majina ya mbingu zile saba tayari wameshapita. So hii nafasi naitoa kwa nani? Hii nafasi naitoa kwa wanafunzi ambao watasoma majina ya mbingu lakini pia majina ya anga. Kwa hivyo ni majina yote mawili. Of course haya majina unaweza ukajaribu jaribu kutafuta sehemu tofauti tofauti kwenye vitabu na nini, baadhi vichache sana ya vitabu unaweza ukayakuta yamefundishwa, lakini hutafundishwa na vile vitabu ukaelewa pasipokuwa na mwongozo ama mwongozaji wa vile vitabu ambavyo tayari kasha experience, lakini pia ambaye anayevijua vizuri zaidi. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa amri zake, wale ambao video hii inawahusu, karibuni tena kujaribu nafasi nyingine kujifunza majina haya. Huenda ikawa hata wale waliokosa nafasi mara ya kwanza kujifunza watatamani kujifunza tena kwa kipindi hiki. So Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake, wanafunzi wangu nimeshawafundisha majina tofauti tofauti ya kuanzia mbingu za juu mpaka mbingu hizi zingine za chini mpaka majina ya anga ambayo alikuwa anatumia Mwenyezi Mungu. Sote Waislamu na Wakristo na dini zingine ambao wanaamini uwepo wa Mungu wanajua kwamba Mwenyezi Mungu akilitaka lake husema kuwa na likawa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, na hapo mwanzo pia Mwenyezi Mungu katika amri zake ni kuliambia jambo kuwa nalo likawa. So wote tunafahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu utukufu wake unatokana pia na majina. Sasa majina hayo ni majina ya nani? Ina maana ni ya kwake mwenyewe katika kujitukuza na kujisifu kwa ajili ya viumbe wake waweze kumtukuza na kumsifu zaidi. Sasa bila kuchelewa wala kuwapotezea muda, nikiwaanzia na hii anga ya tano, ina maana ni anga nyingi zimeshasomwa, yani kama tatu nyuma, na hapa tumefikia anga ya tano, tunaenda tunashuka. Ina maana hawa waliopo sasa hivi wamebakiza anga ya nne, ya tatu, ya pili na ya kwanza, wanakuwa wamemaliza. Phase 1 waliosoma wao waliona utukufu wa yale majina na waliona uzito wake na waliyajua na waliweza kuyatumia wengine hata kwa kufanyia miujiza, Mwenyezi Mungu aliwajalia kuweza kufanikiwa. Lakini pia phase 2 Baadhi ambao wanasoma majina haya ya anga pia na wao wanaendelea katika kuyasoma vizuri zaidi. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Rakims Spiritual, basi moja kwa moja utakuwa unajua hichi ninachozungumza na maanisha nini, kwa sababu kuna baadhi ya feedback nilikuwa naweka kwenye video tofauti tofauti. Sasa hapa kwa nyinyi wapeni kama vile hint za haya majina wanayokuwa wanayasoma, basi nitawasomea majina ya anga ya tano ambayo wengine huwa anga ya tano wanaita kama vile anga ya Mirihi. Basi haya ni majina 20 matukufu ambayo Mwenyezi Mungu aliyatumia katika kuumba malaika wa anga ya tano. Yaani wakati Mwenyezi Mungu anaendelea kuinua zile anga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba, kisha baada ya hapo akaanza kuinua mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Maana yake alikuwa anaviambia kwamba pawepo mbingu na malaika wake ni hawa, basi vitu vinakuwa. Sasa majina haya aliwafundisha wale ambao mwenyewe aliwachagua kuweza kuwafundisha na kuwafunulia. Baadhi yao walikuwa ni mitume na wengine walikuwa ni walii, yani wale ambao aliwapendelea na kuwakadiria waweze kuijua hiyo elimu, na hata leo inaenda inashuka kwa watu wengine. Hata hapo utaona Rakims Spiritual ni channel ambayo inafuatiliwa na watu 50,000, lakini hii video tu peke yake utaona watu wanaiangalia ni wachache kiasi gani. So kila kitu kinakwenda kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu kakadiria, na wewe ikikufikia hii video basi jua kabisa kwamba hii ni ya kwangu, don't share it with anyone. Hii ndo video ya kwanza kabisa ambayo sitawataka mtu yoyote mwenye kuisikiliza aweze kushare na mwingine. Basi katika majina ambayo majina ukiyataja majina haya, basi malaika wake unapokuwa umeyataja majina haya, wao watakushukia kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kwa sifa zake za Mwenyezi Mungu. Kwa muda huo watakushukia na katika hali ya kitakatifu sana. Hivyo unatakiwa uwe katika sheria na hukumu zote za mtu ambaye yupo msafi, kuanzia ndani yako mpaka nje yako, na utatakiwa uwe katika hali ya usafi, lakini hakikisha pia unakula vyakula ambavyo ni vya halali na vile vile vyenye kufuata sheria na vilivyokaa katika hali ya kitukufu zaidi. Nafikiri hapo kwa wale mnaosoma spiritualism mtakuwa mnaelewa nalenga nini. Basi pindipo utakapoyataja majina haya 20, malaika wenye bendera nyekundu kutoka mashariki hadi magharibi, yani zile bendera zinakuwa zimetanda kutoka magharibi mpaka mashariki, watakujia nao wakiwa katika hali ya ghadhab. Yani hawa malaika ni wale malaika wanaotembea na ghadhab. Wale ambao mmesoma soma kidogo habari za malaika mnaweza mkawa mnajua na maanisha nini. Na majina yenyewe ya husika ambayo utatakiwa kuyataja ni majina ambayo tayari nimeshafundisha kwenye group ya The Chosen One. Naweza nikakuonyesha hata hapa screenshot ukaweza ukaangalia wameshayasoma, lakini kwanza nitatakiwa nikufundishe kwamba yana habari gani. Mwisho haya majina utakuta yanaishia kwa kusema haraka haraka, malaika wa Bwana wangu fanyeni upesi, mje kwa haki ya majina haya ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbieni. Kwa hivyo hapo una deal na malaika fani ha. Kuna watu wengine hawaamini kama mtu anaweza akaomba Mwenyezi Mungu akampa access ya kuweza kutumia malaika wake. Nyie mna uhaba wa imani. Maana ya majina haya unapokuwa unayataja, unakuwa unasema kwamba utukufu ni wako wewe uliyejificha kwa viumbe wako wote. Pia utakuwa unamaanisha kwamba hiyo ni katika jina la kwanza utakalokuwa unalitaja. Jina la pili utakalokuwa unalitaja utakuwa unasema utukufu ni wako wewe ambaye mwenye vazi la utukufu na heshima. Hivyo hivyo utaenda unayataja majina, sifa zake nyingine au maana zake itakuwa utukufu ni wako wewe Bwana wa viumbe vyote, utukufu ni wako wewe mwenye nguvu, utukufu ni wako wewe ambaye umejificha na sio rahisi kuonekana, utukufu ni wako wewe ambaye una siri za yaliyopo juu ya anga na mbingu saba, utukufu ni wako wewe mwenye ujuzi wa yaliyomo ndani ya ardhi, na utukufu ni wako wewe Bwana wangu ambaye huna bwana wa kukusaidia wala kukuokoa, ambaye hakuna mwenye haki ya kuabudiwa anayeweza kukuokoa wewe, na kuomba Bwana wangu uniamrishia malaika wako kwangu wanitumikie kwa mapenzi yako na kwa yale yanayokufurahisha. Kwa hivyo unapokuwa umeyataja hayo majina, basi unakuwa umemaanisha hivyo. Fahamu ya kuwa malaika wa anga ya tano ni lazima watayatii majina haya kwa utukufu wake, na watakuwa radhi kukutimizia hitaji lako kwa njia ya kushangaza muda huo huo. Kuna kuchanganyikiwa, yani hii ninawapeni tahadhari. Ukiropoka haya majina hovyo, basi unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hivyo hii inafundisha ni watu ambao wenye akili timamu. That's what I hope. Sio kwamba nafundisha watu ambao akili zao haziko sawa. Basi katika mambo ambayo yafuatayo ni moja kati ya maajabu yake. Ikiwa mtu yeyote atataka kujua majina haya na maajabu kiasi gani, basi akiwa anahitaji kuita kiumbe chochote cha mbinguni au ardhini basi kitamtokea mbele yake. Ili kuweza kutimiza hilo, utatakiwa uende katika nyumba ambayo iko tupu, yani haina watu, lakini ni full furnished, yani nyumba ambayo imekamilika, ina kila kitu ndani ambacho watu wanaweza wakaishi, lakini hakuna watu humo ndani. Yani ni kama vile hizi nyumba unaona kama apartment imekaa inasubiri wageni na kisha nyie mnaenda alafu mnaondoka. Kisha utawakusanya watu ambao wewe hapo binafsi unawaamini na ni watu ambao wenye heshima zao, yani ni mtu ambaye huwezi ukamkuta anaongeaongea upuuzi hovyo unless labda akiwa kajificha huko, lakini ni mtu ambaye mwenye heshima yake. Basi utawakaribisha kama ni watu wawili, watatu, watano, 10, ni wewe mwenyewe utakavyotaka. Kisha baada ya hapo utaingia nao kwenye nyumba ambayo ni full furnished. Ukifika pale utawakaribisha, utawaambia nataka kutaja majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu ili muweze kuyasikia na muweze kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani majina yale utukufu wake ni yapi. Basi ukishakaa nao wale watu pale mkiwa katika hali ya usafi, utasoma majina haya mara 21. Kisha ukishamaliza ile mara 21, haya ni majina 20, kwa hivyo utayasoma mara 21 kuongeza idadi moja. Kisha baada ya hapo utasema nionyesheni malaika fulani au ruhani fulani au ifrit fulani au jini aliyenasa kwenye mwili wa fulani. Kuna wale majini wanaodandia dandia kwenye miili za watu, ajidhihirishe mbele hapa. Sio yale mambo ya kusema kwamba panda sijui pepo anapanda kwenye mwili wa mtu. No my friend, hii anajidhihirisha in front of you. Ndio maana nimekuambia kuna kuchanganyikiwa, so you better be careful. Pindipo utakapokuwa umeyataja majina yao na kusema hivyo, basi atafichuka mbele yako kiumbe huyo na atajidhihirisha. Hata kama kajificha miongoni mwa viumbe waliojificha katika upande wa kiroho, basi atahudhurishwa mbele yako. Pia kuna taratibu zingine ambazo mtu mwenye kutaka anaweza akatumia, kama vile kuyaandika kwenye sakafu na kuua kiumbe chochote ambacho chenyewe kipo tayari kuweza kummaliza ama kuweza kumuua. Mathalan, umeingia mikataba na viumbe ambao huwezi ukawa escape, ama unataka kuua yoyote, lakini mtaniwia radhi, hii sio katika hekima ya kufundisha amarishali, hivyo hizo sitazifundisha, hata wanafunzi wangu pia sijawafundisha. Hii ni Rakims Spiritual. Kwa yoyote yule ambaye anataka kujiunga katika masomo haya na madarasa haya, basi unaweza ukaomba kupitia WhatsApp namba ambayo inapita hapo chini. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.